Mamchungaji,
Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini jini mtoto kutoka sayari ya mbali. Hey!
Yaani nashangaa hii nyumba nani kaizima, wakati nimetumwa mimi na mtukufu Malkia kwamba nije kuzima. Shangaa nani kaja kuzima, hizi nguvu kazitolea wapi huyu mtu? Yaani mimi ndo nilewasha moto kwenye hii nyumba. Sasa sielewi nani kaja kuzima. Hapa kutakuwa kuna kitu, kuna mtu ana nguvu sio za kawaida. Nani alifanya hii nyumba kuinanili kuizima? Hizi nguvu kazitolea wapi?
Kumbe ni wewe. Wewe ndio uliokuja kufanya ushenzi nyumbani kwangu.
Mimi sijafanya ushenzi huo,
Kama sio wewe, ni nani aliyewasha nyumba yangu moto? Maadui wa familia yangu na wafahamu. Wewe ni mmojawapo. La sivyo nieleze hapo unafanya nini?
nilikuwa napita njia tu hapa.
Unapita njia? Njia si hiyo huko. Hapo katikati ya uwanja wangu unafanya nini?
Je, kijana, mimi nakwambia tu kitu kimoja, sihitaji tubishane. Nilikuwa nakwambia kwamba napita njia. Sasa na maana unielewi au ni dharau?
Unaonekana fundi mzuri sana wa kukwepa. Nipo tayari kupambana na watu kama nyinyi ama viumbe kama nyinyi. Leo nitakuacha uende. Siku nyingine usije ukakatiza hapa. Njia ipo kule.
Sikiliza mlio ule unazidi.
Wewe tena?
Lengo langu la kukusaidia kurudisha katika hali yako ya kawaida ni kutaka kunitolea mtoto wangu kwa Fotini.
Mbona sikuelewi? Huyo mtoto wako mimi namjuaje? Na ni kwa nini kwa Fotini? Au kwa nini mimi?
Wewe una mahusiano mazuri na Fotini, unaweza kuingia kwake na kutoka. Hivyo basi, nataka ukamtoe mtoto wangu.
Mimi nawezaje kuingia pale?
Na huyu mtoto wako nitamjuaje?
Tekeleza nilivyokuambia. Sitaki maswali mengi. Nilichokuelekeza tekeleza.
Usiku unakuja taratibu, nchi ya moto na vumbi. Mimi nasikia jina lako ikitembea sakafuni. Sikiliza mlio ule unazidi kukaribia. Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto,
Semi. Semi.
jini mtoto, roho inapita. Jini mtoto.
Vipi, mbona hai hai hivi?
Yaani Fotini hapa hata sijielewi yani.
Sawa, unajua nimekuona kule. Sawa, na kuona kabisa haupo sawa. Na huu mwendo ambao ulikuwa unatembea nikasema huyu atakuwa na shida. Sasa kuna shida gani?
Yaani Fotini, nilikuwa nimelala. Kuna ndoto niliota. Kuna dada mmoja hivi katika usingizi nilimuota alikuwa ananisisitiza nije kwako, nije nimchukue mtoto. Mimi nikajua ile ni ndoto, lakini ile nimekurupuka tu hivi. Yule dada nilomuona kwenye ndoto ndio huyo huyo anapita. Ananiambia nakwambia utekeleze nilivyokuambia.
Ah. Kama ni maagizo ya kuja nyumbani kwangu kwa ajili ya kumtoa mtoto nyumbani kwangu, bila shaka hiyo ndoto umeshaingia kwenye vita na majini. Kiufupi tu, hayo majini ambaye yanakuagiza wewe uje nyumbani kwangu uchukue mtoto, mimi nishapambana nayo sana na yajua vizuri na najua jinsi ya kupambana nayo. Sasa mimi nikushauri, tafuta silaha ama jinsi ya kukabiliana nayo majini. Huyo ni jini. Na pale nyumbani kwangu wanadai nyumbani kwangu kuna mtoto wao, ndio maana wanakutuma wewe. Sasa mama, jipange.
Sasa Fotini mimi napambana naye vipi? Wakati yaani yule dada ana uhakika kabisa huyu mtoto yuko kwako. Leo hii unaniambia hayupo. Mimi nawezaje kupambana naye sasa?
Kama hujui jinsi ya kujipanga, pole. Ila tu kikubwa nikwambie, hilo zoezi la kuja nyumbani kwangu sijui kufuatilia mtoto, achana nalo. Tafuta namna ya kupambana na hao watu au viumbe, tafuta namna. Ila kama ukilazimisha, mimi sicheki na yeyote pale kwangu sasa hivi, yani vita juu ya vita kwa yeyote, awe ni mtu, kigagura, jini ama kibwengo.
14, 14, 14.
Tetemeka, mwanga wa moto wateketea. Oh, oh,
Bye. Yaani kila siku ikiwa kama hivi maombi, kitu kibaya hakikupati. Yaani wewe ni kuomba, kuomba, maombi, maombi na wewe. Sawa? Yaani ukimwamini Mungu, Yesu ukimvaa, kila kitu kinakuwa sawa.
Mchungaji, sijui nikushukuruje.
Kama lilivyoisha lile na hili litaisha tu. Ukimwamini Mungu kila kitu akishindikana, na Yesu ndiye tunayemwamini. Haya mwaya, nenda salama. Mungu akutangulize.
Nakushukuruje mama mchungaji.
Asante.
Asante sana.
Haya, kama lilivyoisha lile na hili litaisha.
Sawa, asante.
Sawa. Haya, bye.
Haya.
Haya.
Semi, na kuna unasumbuka bure kwenda kwa mama mchungaji. Unajua katika yale matatizo yako tuliokuopoa ni sisi. Wewe ulikuwa unatembea ni kivuli tu, kwa sababu nguvu za watoto wetu zilikuwa zinakusumbua. Sisi tukaamua kukurudishia mwili wako. Hayo mambo hayasaidii kitu.
Yaani wewe na huyu hamna lolote. Mlikuwa mnanitumia mimi kwa ajili ya kwenda kuwatoa watoto wenu kwa 14. Mmeshindwa. Sasa hivi mnakuja na jia nyingine.
Semi, fuata nilivyokuelekeza kuhusu maombi, sijui kwa mama mchungaji, unajisumbua tu.
Sasa niwaambieje, nyinyi hamna lolote. Mambo yote yako huku kwa mama mchungaji.
Usiku unakuja taratibu, nchi ya moto na vumbi. Mimi nasikia jina.